Namna ya kufungua Telegram kwa mtu ambaye hana Telegram kwenye simu yake kwa sasa ni ngumu. Sasa hii ndio namna ya kufungua kwa wepesi. Ingia Google Play Store au wale wanaotumia Apple Store utaingia kwenye zile Apple phones. Sasa hapo utaandika Telegram kwenye searching bar hapa, utaandika Telegram, kisha kishaingia Telegram uta install kutokana na spidi ya mtandao wako. Kwa hiyo utasubiria Telegram ingie ndani ya simu yako. Na kwa wale ambao wanahitaji mafunzo ya graphics tunayatoa kupitia chaneli zetu za Telegram ambao ni shilingi 3000 kwa kila kikundi. Kwa hiyo karibuni sana, ambaye anataka mafunzo basi anitafute. Namba ya simu nitaiandika wakati naunganisha Telegram hapa. Nikishamaliza hii nitagusa tena hii search bar, kisha nitaandika deeprox, faili la pili hili. Tuta download mafaili matatu hapa. Hii deeprox nita install, hii nita install, nitasubiri na yenyewe ingie. Kwa hiyo karibu ujifunze mafunzo ya graphics, ni kwa gharama nafuu sana. Hapa tayari nita search tena kitu kingine ambacho ni VPN Thunder au Thunder VPN. Nitaandika VPN Thunder na nita search, kisha itakao kuja hapa ndo hii hapa, naiona jinsi ilivyo, nitaweza kuinstall na yenyewe. Kisha nikishamaliza hapa sasa, na kumaliza kuinstall hii nitai open. Kumbuka kuna vitu ambavyo vinaitwa ads, vyenyewe ni vya kuskip, visikuumize kichwa. Hapa nita accept hapa kwenye kijani, nitasubiria ifunguke. Hapa nitabonyeza juu kulia kwenye X. Sasa hapa nita connect hapa chini pap, alafu hapa nitapiga okay. Hapo inaanza kutafuta connection, tayari imeshaandika connected. Na hapo juu kulia kwenye hicho kialama cha dunia ni sehemu ya kubadilisha nchi ambayo unaitaka VPN yako iwake. Kwa hiyo mimi sitoshughulika napo. Ni wewe sasa, ukiamua uonekane uko Marekani uko wapi ni wewe. Mimi nitatoka hapa ili nikaingie kwenye Telegram yangu niweze kukuonesha namna ambavyo naweza nika connect Telegram yangu. Sasa hapa imesoma sipo Tanzania, hapa nipo England. Kwa hiyo inaweza ka connect Telegram vizuri kabisa. Sasa hapa nimefungua Telegram, nitabofya hii start message hii mara nyingi nyingi mpaka nifike eneo la hapa. Hapa ni continue. Sasa hapa nitachagua nchi, nitabofya kuchagua nchi. Hapa nitaalau, nitabofya kuchagua nchi Tanzania, nitaandika Tanzania. Okay, oh, imegoma. Tarudia tena Tanzania. Hii hapa. Kwa hiyo hapa nitaandika namba yangu ya simu ambayo nitaanzia na 763 21 21 hii hapa 89. Hii ndio namba yangu ya WhatsApp, unaweza kunitafuta. Utabonyeza hii alama ya kwenda mbele, utaona imepiga tiki, utapiga tiki, utaona hapa allow to continue. Namba yako atakuuliza hapa kama ndio yenyewe, utaiangalia kwa makini, uta allow, utakubali pale okay, kisha itaanza kusearch sasa. Hapa ita search, ita search, ita search, watakutumia zile codes. Sasa codes zitatuma katika eneo mbili. Mfano mimi hapa codes zangu nimetumia kwenye email. Kwa hiyo nitaenda kwenye email yangu ambayo ni email ni Maulidi Kitwala. Kwa hiyo email ninazo nyingi, nitaenda kwenye email yangu, nitafungua Gmail. Hapa hii ni graphics, nitabonyeza hapa juu. Kwa hiyo nitatoka kwenye graphics nitaingia kwenye Maulidi Kitwala hapa. Kwa hiyo kodi zangu ndo hizi, nitaingia kuzicopy. Ndo hizi hapa your code hizi nitaziselect, alafu kisha nitacopy. Nikishamaliza copy nitatoka, nitaingia upande ambao ni wa Telegram yangu ilipo, nitaingia, alafu hapa nitakuja nibofye kwa nguvu. Hapa nitabofya kwa nguvu kwenye hichi draft cha kwanza, nitapaste. Nikisha paste nitasubiri sasa wenyewe ni connectie Telegram yangu. Ni rahisi. Kwa hiyo mtu ambaye anasumbuka na Telegram, hii ndio njia nzuri ya kumtumia na kuweza kunufaika nayo. Sasa usisahau kusubscribe channel yetu hii, utakuwa umesaidia sana sana sana, na si kazi. Nitakushangaa kwamba umeangalia video hii alafu hujasubscribe. Subscribe ili tuende pamoja. Tayari Telegram yangu imefunguka, kwa hiyo hapo utaalau.
Hapo utaalau, ina shida, utaona Telegram iko vizuri. Sasa hapa nimefungulia VPN na VPN inatakiwa kila muda uwashe, lakini kuna kitu ambacho tunaitwa deeprox tulicho download chenyewe kitakuwa kinafungua direct bila kufanyaje, kuwasha VPN. Kwa hiyo mimi hapa nitatoka hapa, nitaifuta hii Thunder VPN, nita uninstall. Imeshatoka. Kisha mimi nitaingia kwenye deeprox, ni connect kwa deeprox sasa, kwa sababu VPN itahitajika kila muda niiwashe, itakuwa ni usumbufu. Nitaingia kwenye Thunder, nitaingia kwenye deeprox, nitaingia hapa kwenye deeprox. Kisha sasa humo ndani ya deeprox kuna kitu ambacho ni Telegram hichi hapa pembeni chini kushoto. Hiki nitakibofya ili mimi kinipeleke Telegram kwenda kuconnect. Hizi ndo proxy zenyewe zinazotumika kuconnect Telegram. Kwa hiyo mimi nitakibofya hiki hapa mara moja, usibofye mara nyingi nyingi. Utakibofya mara moja kisha utasubiri. Utakibofya kama hivi, nitasubiri nipeleke Telegram. Hapa nita continue tu kwa sababu hii ni access za kawaida za kujiunga na Telegram. Nita continue, kisha hapa chini kulia kuna kitu kimeandikwa connect proxy. Connect proxy. Kwa hiyo mimi nitabonyeza connect proxy hapa. Hapo nitaisubiri search. Kwa hiyo hapa juu ukipiga tiki tayari itakuwa imeshakubali Telegram yangu kufanyaje, kufunguka. Hii tiki hapo kwenye hii weupe. Kwa hiyo hapo nitatoka, mimi nitaidelete tena hii deeprox. Haina tena kazi katika Telegram yangu. Kwa mpaka hapo nitakuwa nimeshamaliza kufanya installation ya nini, ya Telegram, na kuanzia hapa haitosumbua tena. Subiri niingie uone. Unaona ilivyo? Kwa hiyo hapa haitosumbua tena Telegram. Na mtu yeyote ambaye anahangaika kufungua Telegram basi mwambie aje atazame video hii aweze kufungua Telegram isimsumbue kabisa. Kwa hapo utaona kwamba tayari Telegram nimeshamaliza kuifungua, ninafanya kazi vizuri. Sasa cha kukuongezea ambacho ni chenye faida hapa kizuri kabisa, pia usisahau kuingia kwenye channel yetu nurulkitabwasunnah uweze kuifollow au kusubscribe upande wa Telegram. Kuna channel yetu ya Graphics Infos pia na yenyewe usisahau kuifuata na kuifollow ili uweze kupata masomo kama haya bure kabisa. Sasa nitaenda kukuonesha kitu ambacho ni cha faida. Utabonyeza kwenye hizi alama tatu juu
Kushoto.
Utashuka mpaka kwenye sehemu ya settings, utaingia kwenye data and storage, kisha hizi automatic media download utazizima zote. Kisha zizima zote, hiyo itakusaidia matumizi ya bando yasiyo makubwa kwenye upande wa Telegram, na utaona kwamba itasaidia Telegram yako isile bando kabisa. Wewe unaingia muda wowote, unatoka muda wowote, bando halitoliwa na Telegram. Ukifanya hivyo utakuwa umesaidia matumizi ya bando kwa upande wa Telegram. Tufuate YouTube kwa jina la Graphics Infos Informations ambayo tunaita tu ni Infos. Asalamu alaykum.